Majina naitwa Martha Tadei. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kichwa kwenye utosi kinawaka moto kiasi kwamba nilienda hospitali nikaambiwa nivae miwani ya moja kwa moja ya kutembelea. Nikawa nimepewa miwani natembelea, lakini nilipokanyaga katika madhabahu hii, mtumishi wa Mungu aliponiombea, kichwa kimepona na miwani nimeweka chini, hata siivai tena, naona vizuri.
Ulipewa mawani kwa sababu ulikuwa huumwi tena, au ulipewa miwani kwa sababu macho yalikuwa yanaumwa?
Macho yalikuwa naona giza, kwa hiyo nikapewa miwani nitembelee.
Sawa, nimekumbuka. Ametoka hospitali kaja hapa, nikamwombea sema miwani kuanzia sasa usivae, na amepona kweli huyo hapo. Piga makofi namna hiyo. Hiyo hali ya kwenye utosi, yaani ilikuwa inakupelekea unakuwaje? Hiyo hali ya kwenye utosi.
Yaani kwenye utosi kunawaka moto kiasi kwamba macho yanaona giza, sioni mbele. Nimeenda hospitali, nimefanya vipimo, nilifanya ile blood picture, nikaangalia sukari iko sawa, pressure iko sawa, wakaniambia nikapime macho. Ndio akanipa miwani hiyo kwa ajili ya kutembelea moja kwa moja, akaniambia nitaivaa moja kwa moja. Nilivaa, nilipokuja katika madhabahu hii ukaniambia nivue niiweke, na nilipoweka, nilipotoka hapa nilikuwa naona vizuri, na mpaka leo naona vizuri, kichwa hakinisumbui, macho hayaoni giza.